Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ninaitwa Samson Fredrick, nimeokoka na mpenda Yesu. Mimi ni mwalimu wako ninayefundisha masomo mbalimbali. Ninafundisha masomo kuhusiana na familia, mahusiano, malezi bora ya watoto na mambo mbalimbali ya kijamii. Na leo nimekuja na somo zuri sana. Hakikisha unaliangalia mpaka mwisho wa video hii. Lakini kabla sijaanza kulifundisha somo hili, ni kuombe ndugu yangu unayetazama usubscribe kwanza kama bado hujasubscribe, lakini pia ubonyeze kikengele ili upewe taarifa tutakapoweka video mpya. Usisahau kushare na kucomment. Leo natamani twende tukajifunze somo ambalo linasema jifunze kunyamaza. Jifunze kunyamaza. Unajua kuna madhara makubwa ya kuwa mropokaji. Kuna utofauti kati ya kuwa mzungumzaji na kuwa mropokaji. Kuna madhara makubwa sana ya kuwa mtu wa kupenda kuropoka, kuongea sana, kuongea mno, kuongea kupita kiasi. Asa leo tunakwenda kuangalia ni nyakati zipi ambazo unatakiwa uhakikishe unanyamaza. Uhakikishe unanyamaza. Jitahidi kunyamaza katika vipindi vikuu hivi viwili. Najua katika Biblia kumeandikwa kila jambo lina wakati wake. Kuna wakati unatakiwa uongee, lakini kuna wakati unatakiwa unyamaze. Katika vipindi vikuu viwili hivi unatakiwa uhakikishe unanyamaza. Na hata kama utaongea hakikisha unatumia busara. Kipindi cha kwanza ambacho unatakiwa uhakikishe unanyamaza ni pale unapokuwa na furaha kupita kiasi. Ukiwa na furaha iliyopitiliza. Katika kipindi ambacho una furaha imepitiliza, imepita kiwango, unajua unapokuwa na furaha iliyopitiliza wakati mwingine unajikuta unafanya hata vitu ambavyo haukutaka kufanya. Nishawahi kuona kuna mtu mmoja alikuwa na furaha iliyopitiliza. Alikuwa na furaha iliyopitiliza, akajikuta anaahidi mchango mkubwa ambao hana. Unajua kuna wakati unapokuwa na furaha iliyopitiliza unaweza ukafanya kitu ambacho haukutarajia. Kwa hiyo unapokuwa na furaha iliyopitiliza, si muda wa kuwa unaongea chochote, ni muda ambao unatakiwa uwe na utulivu. Na hapa tutaenda kuangalia kitabu kile cha Mithali 10 na mstari wa 19. Katika wingi wa maneno hapakosi kuwa na maovu, bali yeye azuia midomo yake hufanya akili. Katika wingi wa maneno hapakosi kuwa na maovu, bali yeye azuiaye midomo yake hufanya akili. Ni busara, ni akili kuzuia midomo usiongee, hasa unapokuwa na furaha. Nimeshawahi kuona mtu mmoja alipokuwa amefurahi zaidi, akatoa ahadi kubwa ambayo hana hata uwezo wa kuifulfill, uwezo wa kuitimiza. Unapokuwa na furaha kubwa, jitahidi sana, jitahidi mno, jitahidi mno kuwa mtulivu na usiwe mtu wa kuongeaongea sana. Lakini pia Mithali 17:27, Mithali 17 na mstari wa 27, Biblia inasema azuiaye maneno yake ni mwenye maarifa. Azuiaye maneno yake ni mwenye maarifa, na mwenye roho ya utulivu ana busara. Azuiaye maneno yake ni mwenye maarifa, na mwenye roho ya utulivu ana busara. Ili uonekane ni mwenye busara, tulia. Tulia, usiwe na maneno mengi. Unajua kitu ambacho watu wengi hatujui ni kwamba ni rahisi kuongea, lakini hauwezi kujua maneno unayoyaongea yanawaumiza watu kwa namna gani, au yanaweza akawa na matokeo gani kwa jamii. Nimeona watu wengi sana wamejikuta wanaongea, alafu mwisho wa siku wanaweza wakatamani siku zirudi nyuma ili wayafuta yale maneno, lakini haiwezekani, na wanajikuta tayari wako kwenye msongo na changamoto kubwa kwa sababu ya maneno ambayo tayari wameyazungumza na tayari wameshakosea. Kumbuka kwamba neno ukishalitoa tayari linaanza kufanya kazi na kuwa na madhara makubwa kuliko kuongea ongea ovyo. Ni vizuri kuwa mtu mstaarabu, kuwa na busara, kama katika Mithali 17:27 inavyosema. Biblia inasema azuiaye maneno yake ni mwenye maarifa. Ili uonekane ni mwenye maarifa, Zuia maneno yako. Zuia maneno yake. Azuiaye maneno yake ni mwenye maarifa, na mwenye roho ya utulivu ana busara. Be calm, utakuwa ni wise, wise person. Ili uweze kuonekana una busara, kuwa mpole, tulia. Tulia. Kwa hiyo unapokuwa na furaha iliyopitiliza, unaweza ukajikuta unafanya vitu ambavyo wewe mwenyewe ukitulia unasema hivi, ilikuwa ni mimi au ilikuwa nini? Unapokuwa na furaha kupita maelezo, epuka kuzungumza sana, jitahidi kujicontrol, maana unaweza ukafanya kitu ambacho haukutarajia. Lakini wakati mwingine au jambo lingine ni kwamba unapokuwa na hasira kupitiliza, unapokuwa na hasira kupitiliza, unapokuwa na hasira, kuna watu ambao nimeshawahi kuona wanapokuwa na hasira wanashindwa kujizuia, na anaweza akafanya chochote, anaweza akavunja samani za ndani, anaweza akavunja vitu vya thamani, anaweza akapiga mtu, anaweza akafanya. Unapokuwa na hasira unaweza ukajikuta umefanya chochote. Sasa katika wakati huu wa hasira, jitahidi sana kukaa kimya, kwa sababu unapokuwa unaongea wakati umejawa ghadhabu, siku zote hautaongea vitu vilivyo sawa sawa. Tutasoma Zaburi 4:4. Zaburi 4:4. Zaburi 4:4. Muwe na hofu wala msitendi dhambi, tafakarini vitandani mwenu na kutulia. Ni lazima uwe mtulivu, ni lazima utulie, tafakari kwanza. Ni lazima uhakikishe unatafakari, lazima uhakikishe unatafakari. Lakini pia tutaenda kusoma Yakobo 1 na mstari wa 20. Tuanzie mstari wa 19, Yakobo 1 na mstari wa 19. Hayo mnajua ndugu zangu wapenzi, basi kila mtu na awe mwepesi wa kusikia, bali si mwepesi wa kusema wala kukasirika. Mstari wa 20, kwa maana hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Unapokuwa ni mtu unajijua ni mtu wa hasira, kitu kidogo umepaniki, umepanda, umefyumu, utajikuta unaongea vitu ambavyo ukikaa chini ukatafakari unajuta na unaona ni kwa nini nilizungumza haya, kwa sababu uliongea ukiwa na hasira. Lakini pia ukisoma huu mstari wa 19, Yakobo 1:19, Biblia inasema hayo mnajua ndugu zangu wapenzi, basi kila mtu na awe mwepesi wa kusikia, bali si mwepesi wa kusema. Ni lazima uhakikishe wewe uwe ni mwepesi wa kusikia, lakini usiwe mwepesi wa kusema, hasa kipindi hiki ambapo unakuwa na hasira. Lakini pia tunaweza tukaangalia kitabu cha Mhubiri 7 na mstari wa 9. Mhubiri 7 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 na mstari wa 9. Biblia inasema usifanye haraka kukasirika rohoni mwako, maana hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu. Usifanye haraka kukasirika rohoni mwako, maana hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu. Utakapokuwa na hasira, jitahidi sana kukaa kimya, kwa sababu katika kipindi cha hasira upumbavu mwingi unakuwa umejaa, na chochote utakachokiongea utajikuta unaongea upumbavu. Mithali 14:29. Mithali 14:29. Mithali 14:29. Mithali 14:29. Biblia inasema asiye mwepesi wa hasira ana fahamu nyingi, bali mwenye roho ya hamaki hutukuza upumbavu. Asiye mwepesi wa hasira anafahamu nyingi, bali mwenye roho ya hamaki hutukuza upumbavu. Unapokuwa na hasira, unapokuwa ni mtu ambaye ni mtu wa kupaniki na kupayuka na kukasirika na kuongea sana, utajikuta umeongea maneno ambayo yatakugharimu. Kwa hiyo jifunze kunyamaza. Kunyamaza nako ni hekima. Jifunze sana kunyamaza, kwa sababu katika kuongea sana kuna gharama zake. Unaweza ukajikuta unaongea sana, alafu mwisho wa siku unakuta yale yote uliyoyaongea Hakuna ambalo limekupatia faida. Mwisho wake unakuta imezaa hasara na hasara na hasara, na tayari umeshatoa, hauwezi kurudisha siku nyuma na kuyafuta. Mwisho wake unaanza kujikuta unaishi katika hali ya stress na mawazo. Jifunze kunyamaza, jifunze kunyamaza, na hii itakusaidia na utakuwa ni mtu unayeishi kwa amani na furaha bila kuwa na msongo wa mawazo. Ni mimi Samson Fredrick kutokea kanisa la PCCT chini ya Askofu Dr. Fredrick Simon. Nikutakia uwe na siku njema. Usisahau kushare na kucomment. Hakikisha unaangalia mpaka mwisho na Mungu akubariki. Amen.